Na unaona kina Kornelio walikuwa wapagani, walikuwa wamemwamini Mungu, walibatizwa ili waikamilishe neno la Kristo, si watu wasiokoka. Je, toashi alibatizwa kabla ya kuamini katika Matendo 8 mstari wa 38? Hapana. Toashi alibatizwa baada ya kuambiwa na Filipo kwamba ukiamini inawezekana. Na yule toashi akasema amini. Basi akasema kama unaamini na kubatiza. Kwa hiyo ubatizo ni kwa watu waliookoka na ubatizo ni kwa wale waliotambua. Kwa mfano hapa utakuta kwamba wengine watashangaa, Dr. Ido alikuwa bado hajabatizwa, labda Upendo au sijui nani alikuwa amefikiri muda mrefu. Kuna swali hapa, je, ni lini mtu abatizwe? Pale ambapo yeye mwenyewe ametambua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunatoka kule mtoni, kuna mtu mmoja akaniuliza, watu kama wawili watatu tulikuwa nao. Asa, je, naweza kubatizwa tena? Nikaambia unaweza kama ni wewe mwenyewe umeamua, ila kama ulishabatizwa maji mengi, hakuna mtu anatakiwa kubatize tena kwa kushinikiza kwa namna yoyote, isipokuwa kama wewe, haleluya, umeamua mwenyewe, umetambua wakati wako wa kubatizwa ulikuwa huelewi chochote na sasa unaelewa chochote. Amen. Kuhusu wokovu, umemwamini Yesu Kristo na umejitoa wewe mwenyewe, unatamani ubatizwe, mimi nitakubatiza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kubatizwa njia hiyo, na ukiwa mtu mzima ndio wakati mzuri wa mtu kutambua, sio mtoto mdogo. Mtoto mdogo haelewi chochote, na hakuna mahali popote tunapoona kwenye neno la Mungu ambapo mtoto mdogo alibatizwa. Ubatizo sio dini, ubatizo ni agizo ambalo kanisa linapaswa kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo unapaswa kufanywa kwa njia gani? Kwa njia ya maji mengi, na ndivyo Biblia na tunavyoona watakatifu walivyofanya mahali penye maji tele. Ukiangalia katika Yohana 3 mstari wa 23 unaona Yesu alikuwa anabatiza na wanafunzi wake, na pia Yohana alikuwa akibatiza na wanafunzi wake mahali ambapo kulikuwa na maji tele. Amen.